Wingi, alikuwa anaangalia ubora. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tunajifunza namna ya kutoa sadaka kwa ubora. Kwa hiyo usiogope kuja ukasema mtumishi anataka kutufundisha namna ya kutoa sadaka nyingi. Atakufundisha namna ya kutoa sadaka bora, sadaka ambayo itaugusa moyo wa Mungu. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Watu wengi wa Mungu tunatoa, lakini sadaka zetu hazina nguvu ya kusimama mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze namna bora ya kutoa sadaka. Kwa hiyo kuanzia kesho nitakuwa tukifundisha namna ya kutoa sadaka na namna ya utoaji wa sadaka, aina za sadaka, lakini pia namna gani sadaka yako iandaliwe. Watu wengi wa Mungu hatuandai sadaka. Amen. Hatuandai ni sadaka. Hata leo nikikupa siku moja ibada ya pili, sio nyinyi, nikawauliza weka hazina, sadaka tumepata shilingi ngapi? Nikapiga hesabu ya sadaka tulizonazo na watu tulionao, mpaka nikajiuliza kuna watu wametoa sadaka kweli? Kwa sababu nakuta mko watu 100, sadaka iko 30,000. Kuna mtu amenielewa? Tumeelewana hapo? Kama watu 100 wangetoa shilingi 1,000 moja, tungekuwa na laki ngapi? Sauti imekuwa ndogo Wachaga. Sauti imekuwa ndogo. Maana kama kila mtu angetoa shilingi 1,000 moja, tungekuwa na shilingi ngapi? 100,000. Sasa au kama tuna 30,000 na tunawatumia, na katika hao watumia kuna mtu ametoa 10,000, kuna mtu ametoa 5,000, kuna mtu ametoa 2,000 na kuna watu wametoa 1,000 na bado haijafika 100,000. Ujaribu kunielewa hapo? Kwa watu wengi wa Mungu tunakuja ibadani hatujiandai kwa sadaka. Amen. Sio somo langu la leo, ninaanzia kesho kuendelea huko, lakini nakuomba ninavyozungumza nawe, kuanzia kesho anza kuiandaa sadaka yako ya Jumapili. Amen. Amen. Sije mkanivurugia somo langu la leo kwa kukasirika. Amen. Hapa tumekasoro kidogo tu 57,700 tu tumalizie ujenzi. Amen. Watu wa kule juu naomba mpatie Pastor Velo elfu